Msichana ukijikuta kwenye mahusiano na huyu kaka alafu akakudanganya kwamba ameoa. Yaani umekutana na huyu kaka akakutongoza vizuri, baada ya kukutongoza mkakutana, mkapiga story au wherever, mkawa mnaongea kwenye simu, akakuhakikishia kabisa kwamba ameoa, ana mke wake, alafu na wewe ukamwambia it's okay, lakini kwa kadiri mnavyokuwa mnaendelea kuwa kwenye mahusiano unakuja kugundua huyu mwanaume kumbe he is single. Run for your life. Yaani mwanaume ambaye unakuwa naye kwenye mahusiano, mnaanza kabisa mahusiano, anakuhakikishia kwamba ameoa, alafu kumbe deep down huyu mtu yuko single. It means yani hana future yote ile na wewe, yani hakuoni kabisa akienda na wewe popote. Sasa kwa nini ukae na mwanaume wa namna hii? Kuna wanaume wengi wa hivi, yani anaingia kwenye maisha yako anakudanganya ameoa. Mchunguze huyu mtu vizuri. Yani mwanaume anayekwambia ameoa, chunguza, hakikisha ni kweli ameoa, na ukigundua anakudanganya, ujue kabisa huyu mwanaume ni player, ana wanawake wengi. Kwa hiyo mara zote atakuwa anakucheat, atakucheat sana, kwa sababu si anajua kwamba ameshakuhakikishia kwamba ana mke. Kwa hiyo atakuwa anakucheat huyo, yani huyo ni player. Yani anataka tu wewe ujue kwamba ana mke wake, ili hata anapokuwa anaenda kukucheat na wanawake wengine, wewe ujue kwamba ameoa, yuko kwa mke wake. Kwa hiyo ukigundua mwanaume amekudanganya kwamba ameoa na hajaoa, baby, run. Run. Achana kabisa na huyo mwanaume, na hicho kitu hakina excuse. Yaani usiwahi kukipa hicho kitu excuse kwa namna yoyote. Yaani ni bora mwanaume akudanganye vyovyote vile, lakini asikudanganye kwamba ameoa wakati hajaoa. Huyu mtu ni muhuni, atakuletea magonjwa, ni atakufanya vibaya. Yaani huyu mtu ni manipulator, anataka kukumanipulate. Run for your life.